It is more than happiness, ni zaidi ya furaha kwa wanasimba ambao wamehudhuria katika dimba la Benjamin Mkapa, ambao wametazama mchezo wa Simba na Nyasa Big Bullets, magoli 2-0. Moses Phiri akiondoka na magoli hayo mawili, pasi nyingi kutoka kwa Chama, performance nzuri ya Dejan. Karibu tuzungumze na mtu ambaye amesimulia dakika 90, Baraka Addison Mpenja, sauti ya radi, Mwamba wa Malila.
Mwamba nipo, nipo, nipo.
Ah, yule jenerali.
Jenerali Moses Phiri, mabao mawili ya viwango sana, na nafikiri ni miongoni mwa top strikers ambao wamekuja kuibariki, kuibless Tanzania. Wakati anasajiliwa hakuzungumzwa sana, pengine timing ya kumtangaza haikuwa nzuri sana, kwa sababu ni siku ambayo nadhani watani wao wa jadi Yanga walikuwa na tukio kubwa zaidi. Kwa hiyo ikawa ni ngumu sana ku take over, kwa sababu ndio siku ambayo alikuwa anatangaza ubingwa msimu uliopita, ndio siku ambayo Moses Phiri akatangazwa mchana ule ule. Kwa hiyo ikamezwa na kama ikawa imeisha, ilimpunguzia pressure na yeye ikampa faida kubwa zaidi ya kuconcentrate kufanya vitu vikubwa. Amekuonesha kwamba yeye ni nani. NBC Premier League michezo minne, mechi tatu amescore. Mechi mbili za ligi ya mabingwa barani Afrika amefunga magoli matatu. Amefunga Malawi, kafunga Dar es Salaam. Na hapa kule Malawi alifunga goli acrobatic kick, fantastic goal. Kila mtu aliliona hivyo kuwa ni bora, sio? Imekuja Dar es Salaam master. Yeye anakuambia Chama is a master. Anashika mpira when he has a ball, anajua atakupa, nenda kwenye njia, anakupa upendo, ana freak mpira, unaingia goli la kwanza, fantastic goal. La pili ni Spabu kudadadeki, goli kali, Kudadadeki, afanaleki, ana tani nzuri, anamtazama kipa, anapiga mbali sana.
Kudadadeki.
Brother, Mungu awape ni Simba, yule ni striker wa mpira.
Mungu awape nini Simba? Movement za Augustine Okrah superb pia. Tunaona goli la pili, Manula anaanzisha mpira kutoka nyuma ikiwa ni a counter attack. Okrah hajafanya makosa, anamwekea Phiri. Niambie pia kuhusu Augustine Okrah, ulimtangazaje leo?
Okrah Magic, Simba wa vita. Ipo siku inaweza ikatokea asiyetoa assist, asiyefunga goli akawa man of the match. Sisemi kwamba alikuwa man of the match, lakini superb fantastic performance kutoka kwa Augustine Okrah. Amecheza vizuri mno na amewaonesha watu namna gani winga anatakiwa kuwa. Spidi kubwa, anaweka mali pale, twende tukimbizane. Kama unajua kukimbia, kama unajua mpira, twende. Wanakwenda wanakimbia, no way. Mtu anakaa chini, mletee kigoda, anaingia ndani, anaweka pasi. Amecheza vizuri mno na ameonyesha klasi yake kwamba kocha wa timu ya taifa ya Ghana alivyokuwa anamjumuisha kama mchezaji wawili tu kwenye timu ya taifa ya Ghana wanacheza ligi ya ndani, haukosea. Ni mchezaji wa kiwango kubwa sana. Kwangu mimi ni bravo Spab, ni mtu ambaye Simba wataendelea kumfaidi na kuenjoy namna anavyocheza Augustine Okrah, Okrah Magic.
Hakijawa kitamu chakula bila chumvi. Ukizungumzia Simba, chumvi yao ni kama Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka. Siku zote maamuzi yake hayawashangazi wana Simba, wanajua kwamba akishika atakupa utafanya kitu. Chama alikuwaje leo?
Chama anafikiria mara mbili zaidi yako.
Zaidi yangu.
Yes, Chama anafikiria mara mbili zaidi yangu na pengine anafikiria mara tatu zaidi, 3 times kuliko wachezaji uwanjani. Wakati wao unafikiria pale angefanya hivi, anafanya tofauti. Wakati unadhani angetoa pasi kwa haraka, ata slow down mchezo akikalculate kwamba huyu mwenzangu atamove pale na nitaweka pale, kitatokea cha kutokea. Ametoa assist tumeona na amecheza vizuri. Yule ni master of the game brother. Yule ni mwamba wa Lusaka. Mtu aweze kuwa anaitwa mwamba wa Lusaka akawa na unga unga. Yule ni mwamba wa Lusaka. Yule ni Chama.
Sio ndondokela.
Brian ana akili kubwa ya mpira na ni mtu ambaye ameshatoa kila kitu kwa Simba katika CAF Champions League. Amewasaidia sana na anaendelea kuwasaidia, na nadhani Simba ataendelea kumfaidi na kufaidi talent aliyokuwa nao Chama. Amekuwa ufunguo mkubwa sana na anajua namna ya kuichezesha timu. Wale wote wanajua namna anavyocheza. Tazama alivyotoa pasi kule Malawi, uwanja wa taifa wa Bingu pale Lilongwe. Alikuwa anajua kabisa Boko ataingia katika njia na Boko anajua Chama pale hawezi kufunga, ni lazima ata slow down mchezo, atapiga chenga, hawezi kupiga shuti. Boko akaingia kwenye njia akamwekea vipasa, anafunga goli kama kumsukuma mlevi kwenye utelezi. Leo the same, anachukua mali, unadhani ange sprint kwenda mbele, anamwekea Moses Phiri, Pila anaiangalia, Yuko wapi goalkeeper Clever? Clever umepotea, akawa bwege, goli ikaingia, Simba wakaenjoy.
Clever akawege leo.
Akawa bwege Clever, goalkeeper.
Dejan Djordjevic. Nimesema mara tatu swali langu, sitaki kukuuliza swali kukutaja vitu mara tatu. Dejan Djordjevic. Niambie, amekuwa na wakati mzuri sana hasa katika kipindi hichi cha pili, dakika za mwishoni, anapokea pasi, anatoa movement, anapiga on target moja. Alikuwaje leo Dejan?
Fantastic performance. Dakika chache uwanjani za thamani. Hawajamaliza Simba eh? Hawajamaliza. Mlete Dejan eh?
Hajamaliza.
Mlete Dejan.
Ndio.
Ameperform vizuri sana katika dakika chache ambazo amepata. Wakati anafanya warm up, atmosphere ya uwanja Benjamin Mkapa ilibadilika. Mashabiki wa Simba walishangilia sana. You know why? They enjoy kumuona Dejan, wao wanamuita mzungu, yuko uwanjani. Wana enjoy kumuona mlete mzungu. By the way, ni mchezaji ambaye amekuwa maarufu kutokana na namna alivyotambulishwa siku ile na Ahmed Ali, semaji la CAF, semaji la Simba. Na alivyoingia, namna ambavyo amecheza leo, alikuwa very comfortable, hakuwa na pressure yoyote. Kuna pasi moja alipokea akamwekea mtu ya kwanza, yani first touch ilikuwa nzuri, pasi nzuri. Pasi ya pili anamwekea Sako na Sako ambaye niwekee pale. Ndiye akamwambia nakuwekea kaka. Akaweka Sako akaflip mpira kwenda engo ya pili ya goalkeeper, ikawa ni off target. Ilikuwa ni pasi nzuri sana. Akawekea na nyingine akacontrol mpira akapokea. Nice receiving, akamwangalia kipa yuko wapi, akashoot shot on goal, on target nzuri, na goalkeeper alipambana kudaka mpira, ulikuwa ni nguvu kweli kweli. Amecheza vizuri sana na nadhani angepata dakika nyingi zaidi uwanjani, Dejan leo angefunga goli. Amini ninachokwambia, kama angepata dakika nyingi zaidi angeweza kufunga, kwa sababu sijawahi kumuona Dejan akiwa comfortable na mpira kama leo. Leo alikuwa amerelax mno, nadhani pressure imeshuka, yuko tayari kwa ajili ya kufanya kazi. Na kama Pep Guardiola mnene Juma Mgunda aka nyingine nakupa Mgunda, kufungwa ni kutaka.
Ah! Mjeyo.
Mgunda anaitwa kufungwa ni kutaka.
Kufungwa ni kutaka.
Anakwambia ankal, umeona kufungwa kutaka vipi? Umeenjoy boli? Boli imetembea angu, umeona imetembea. Ukimwambia anko leo Simba yako boli imetembea, jibu lake ni moja. Umesema boli imetembea mjomba? Alhamdulillah mjomba. Kama boli imetembea umesema wewe, alhamdulillah. Alhamdulillah mjomba. Of course Dejan ni aendelee kupewa nafasi, atafanya vitu vikubwa zaidi kwa Simba Sports Club.
Tumalize pia hapa Baraka Mpenja, ni kuruhusu uende. Mzamiru Yasin Selemba, mtu ambaye hakuimbwa sana, lakini katika mipira ambayo ameintercept ameweza kutoa pasi, lakini vurugu zote ambazo zimefanywa na Simba huwezi wacha kutaja jina lake. Amebadilika sana, anaonyesha kwamba wachezaji wazawa, yes, wazawa tunaweza kupata nafasi kwenye mechi za kimataifa tukafanya vizuri.
Kwanza ulimuona alivyonyoa leo. Amepiga punk fulani nyepesi. Unajua yani kipara kinawaka namna, kuna unywele fulani ameuacha kwa juu. Amekichafua sana katikati. Na Mzamiru Yasin ni kiungo wa kazi, mguu wa shingo, mguu wa roho, kama ilivyo kwa Sadio Kanute Putin. Yani ni mtu ambaye unamtuma afanye kazi iliyo ngumu ili achukue mali ngumu awape watu wailainishe iwe laini wacheze mpira. Ameintercept mpira mingi, ameanzisha mashambulizi, amefanya blocking za kutosha katikati, amezuia njia, anaonesha thamani kubwa na kuifanya Tanzania ijivunie kuwa na mchezaji mwenye consistency. Maana sio kucheza tu, kuwa na mwendelezo wa kiwango kwa muda mrefu zaidi. Na Mzamiru ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na kiwango cha mfululizo. Mimi nampongeza kwa namna anavyocheza na amekuwa ni msaada mkubwa zaidi, atawasaidia sana Matola na Juma Mgunda, na Simba wataenjoy kumpa nafasi zaidi na kuwafanya awape matokeo yaliyochanya kwenye kikosi chao.
Mlete Dejan.
Mlete Dejan, hawajamaliza Simba.
Hajamaliza.
Dejan Spab amecheza vizuri sana.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari hara.